Viongozi wa chama cha Komunisti Lipua wameshtakiwa bila kuwepo kwa kuchapisha makala za uchochezi. Mola mlinde Malkia.
Karibu CineBox. Hizi ni filamu 10 bora ambazo zilifanya vizuri ndani ya mwaka 2022 na zingine zilifanikiwa kuchaguliwa kuwania na kushinda tuzo za Tanzania Film Festival Awards mwaka 2022. Ubunifu husika na uwezo ulioonyeshwa kwenye filamu hizi umepelekea filamu hizi kupendwa na kufuatiliwa zaidi. Ungana na mimi kuanzia filamu ya 10 mpaka filamu ya kwanza. Filamu ya 10 ni Mkwaju. Katika orodha ya filamu bora basi siwezi kukosa kuitaja filamu ya Mkwaju kwa sababu ni filamu ambayo ina stori yenye mafunzo ndani yake na maudhui yake ni fundisho katika jamii zetu. Filamu hii inaonyesha usaliti katika ndoa na mahusiano pamoja na wivu. Kila muhusika aliyecheza kwenye filamu hii basi amehusishwa na tukio la aina yake. Mfano, mke wa Madebe alipojaribu kutafuta dawa itakayomsaidia kuachana na mumewe wa ndoa ili awe na kijana mwingine na kujikuta mtu anayetoa tiba au dawa hiyo ni mume wake, na hiyo ndiyo maana ya Mkwaju. Filamu hii unaweza kuitizama ndani ya YouTube channel ya Madebe Lidai. Filamu ya 9 ni Malaika. Malaika ni filamu nzuri ndani ya mwaka 2022. Filamu hii pia ilichaguliwa kuwania tuzo za Kalasha nchini Kenya mwaka 2022, kipengele cha filamu bora ya mwaka. Ni filamu inayohusu kisa cha binti ambaye anajaribu kutetea maisha ya binti wa mfalme aliyekuwa mgonjwa, lakini anakumbana na changamoto mbalimbali. Filamu hii ina maudhui yenye kuelimisha jamii zetu upande wa mila na desturi za kizamani. Pia ni filamu ambayo husika zake zimechezwa vizuri na wahusika wake. Ndani ya mwaka 2022, hii ni moja kati ya filamu bora. Filamu ya 8 ni Alif kwa Ujiti. Kwenye filamu zilizofanya vizuri 2022, mojawapo ni Alif kwa Ujiti, kuanzia uandishi mzuri na mtiririko wa matukio kwa wahusika. Ni filamu inayohusu familia ambayo inaingia kwenye msukosuko baada ya kutekwa kwa mtoto wao wa kike. Kisa hiki kinamfanya baba aanze kuhangaika kutafuta njia ya kumrudisha mtoto wake. Na filamu hii ilifanikiwa kuwania tuzo za Tanzania Film Festival mwaka 2022, ambapo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume kupitia mwigizaji Chande au Ayubu Bombwe. Pia imebeba wahusika waliocheza nafasi zao kwa kiwango kizuri. Alif kwa Ujiti inapatikana ndani ya Maisha Magic Movies. Filamu ya 7 inaitwa Nakupenda. Hii ni filamu bora ndani ya mwaka 2022. Pia ilifanikiwa kushinda tuzo za muongozaji bora wa mwaka kwenye usiku wa tuzo za Tanzania Film Festival Awards. Filamu hii inahusu maisha ya wapendanao na kuonyesha upendo wa kweli katika maisha yetu na usaliti kwa baadhi ya wapendanao. Nakupenda ni filamu ambayo husika zake zimechezwa vizuri. Ni moja kati ya filamu zilizofanya vizuri ndani ya mwaka 2022. Filamu ya 6 ni Anko. Hii ni moja kati ya filamu zilizofanya vizuri ndani ya mwaka 2022. Anko ni filamu inayohusu mtoto mdogo anayelawitiwa na baba yake na mtoto huyo kuishi maisha ya kuogopa kuambia wazazi wake, haswa mama, hadi pale inapokuja kujulikana. Pia filamu hii ilifanikiwa kushinda tuzo za Zanzibar International Film Festival kwenye kipengele cha Best Actress, yani mwigizaji bora wa kike, pamoja na mwigizaji bora msaidizi wa kike, Best Supporting Actress. Filamu hii ya Anko ilionyesha mambo tunayoyaona kila siku yanatokea kwenye jamii zetu kuhusu watoto kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na kuharibiwa maisha yao na ndoto zao wakiwa katika umri mdogo. Anko ni filamu bora ya 6 ndani ya mwaka 2022 na si ya kukosa kuangalia. Inapatikana ndani ya Maisha Magic Movies ndani ya DSTV. Filamu ya 5 ni Merchandiser. Ni filamu bora ambayo imebeba maudhui ya uandishi mzuri wa stori mwaka 2022. Filamu hii inahusu maisha ya kijana ambaye anajikuta kwenye deni la mtu aliyemkopesha, hivyo anatafuta kazi na kuanza kupambana mtaani ili kulipa deni akomboe nyumba yao. Pia filamu hii iliteuliwa kuwania tuzo za Tanzania Film Festival Awards kwenye kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka pamoja na vipengele vingine. Filamu hii inahusu maisha ya vijana wengi kwenye jamii zetu, jinsi tunavyokutana na changamoto na njia tunazozitumia kutatua changamoto hizo. Ni filamu ambayo ndani ya mwaka 2022 imefanya vizuri na inapatikana ndani ya Maisha Magic Movies kupitia DSTV. Filamu ya 4 ni Mateka. Hii ni filamu ya 4, moja kati ya filamu iliyokuja kitofauti na imefanya vizuri, ikiwemo kushinda baadhi ya tuzo ndani na nje ya nchi na kuifanya izidi kutambulika zaidi kitaifa na kimataifa.
Tusipogombana, kila mtu atakuwa na siku njema.
Filamu ya Mateka ni filamu iliyoandaliwa na The Idea Tanzania, pia imezidi kuwasogeza baadhi ya wasanii mbele kama main actor Modo Emmanuel, Hamaida Amza na wengine, ambapo baadhi waliteuliwa kuwania tuzo za Tanzania Film Festival Awards. Wahusika wameonyesha uwezo mzuri katika filamu ya Mateka. Filamu hii inapatikana ndani ya DSTV. Filamu ya tatu ni Mlinzi. Hii ni moja kati ya filamu zilizopokelewa na watu vizuri ndani ya mwaka 2022. Mlinzi ni filamu inayohusu kijana mmoja anayeitwa Afrika ambaye alipoteza kazi yake ya uaskari na kurudi mtaani, kisha anapata kazi ya ulinzi, na siku ya kwanza kwenye kazi anakutana na msala na kuanza kujitetea dhidi ya maadui zake. Ni stori ambayo imeonyesha mazingira halisi wanayokutana nayo baadhi ya walinzi na askari. Filamu hii kwa sasa inapatikana YouTube kwenye channel ya Jitu la Msituni. Usikose kuitazama. Filamu ya pili ni Still Okay to Date. Hii ni filamu nyingine nzuri ambayo imefanya vizuri ndani ya mwaka 2022. Filamu hii imepokelewa vizuri na kufanikiwa kubeba baadhi ya tuzo kama vile tuzo za Kalasha huko nchini Kenya kwenye kipengele cha filamu bora ya kimataifa kwa mwaka 2022. Pia filamu hii imefanikiwa kushinda tuzo tatu ambazo ni Best Upcoming Actress ambaye ni Collins Frank, Best Actress ama mwigizaji bora wa kike ambaye ni Tunu Mbegu akiigiza kama mama wa Catherine katika filamu hiyo, pamoja na Best Graphic Designer. Still Okay to Date ni filamu inayohusu vijana wawili wanaokutana chuoni na kuanzisha mahusiano na mwisho wanajikuta kuwa wao ni ndugu waliochangia baba mmoja.
The beautiful girl standing next to her is your stepsister.
Maria anzaje kuwa dadangu sasa? Namuelewa kinoma. Kwani umemkula? Mara mbili mzee.
Filamu hii pendwa yenye kisa kizuri cha kusisimua inapatikana ndani ya Maisha Magic Movies kupitia DSTV, si ya kukosa. Filamu ya kwanza ambayo inatufungia dimba siku ya leo ni Vuta Nikuvute. Hii ni moja kati ya filamu bora ya kwanza ambayo imefanya vizuri ndani ya mwaka 2022. Vuta Nikuvute ni filamu inayohusu maisha ya enzi za ukoloni na ukombozi dhidi ya utawala wa zamani wa kimabavu. Filamu imefanikiwa kushinda baadhi ya tuzo ndani na nje ya nchi
Ukandamizaji haukupi pumzi Denge, unakukaba roho.
na kupelekwa kwenye majukwaa makubwa ya maonyesho ya filamu ndani na nje ya nchi kama vile India na penginepo. Husika zilizochezwa kwenye filamu hii zilifanya watu waipende kutokana na husika hizo kuchezwa vizuri. Pia filamu ya Vuta Nikuvute imefanikiwa kushinda kwenye tuzo za Tanzania Film Festival kwenye kipengele cha msanii bora msaidizi wa kike ambaye alikuwa ni Siti Amina maarufu kama Mwajuma. Na hizo ni filamu ambazo zilifanya vizuri ndani ya mwaka 2022 na kupelekea filamu zingine kujinyakulia tuzo ndani na nje ya nchi. Kama kuna filamu ambayo umeikubali na ilifanya vizuri, tujulishe kwenye sehemu ya comment. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Asanteni.